For me, this is not just a blessing from God. This is God decided to honor me and my wife.
Ni zawadi iliyowapa furaha isiyo na kifani. Kuwasili kwa malaika hawa wanne kwa mpigo kulikuwa ni baraka isiyo na kifani kutoka kwa Mola. Azimio la Daniel Mwangi na mkewe Lydia Wangechi kupata angalau mapacha au watoto watatu kwa pamoja.
We expected twins or triplets, but God, no. That was a surprise and just a gift from God.
Kuwasili kwa watoto hawa kukiwa jibu kutoka kwa Mungu. Jibu ambalo japo lilikuja na changamoto si haba, walilipokea kwa moyo mkunjufu. Pacha hawa wawili wakilazimika kuzuiliwa katika Nairobi Hospital kwenye mikono salama ya wauguzi ambao walihakikisha watoto hao wameongeza uzani kabla ya kuruhusiwa kupelekwa nyumbani.
For the last 30 days plus, we've been leaving these babies into their hands. And we just go home.
Hata hivyo, juhudi za wauguzi hao hazikugonga mwamba, huku mojawapo ya watoto hao akiongeza uzani hadi kilo 2, huku uzani wa nduguze ukiongezeka hadi kufikia kilo 1.8. Huku wakiungama kuwa kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Familia ya Daniel Mwangi Njuguna wanaamini kuwa Mungu atawapa ujuzi na maarifa ya kuwalea watoto hawa.
We know it's a lot of work. We know a lot of work is ahead of us, but with God, we know everything is possible.
Jeremiah Wakaya, Nipashe Wikendi.